Turejee hapa jijini Nairobi ambapo serikali kuu inasema itajenga soko jipya eneo la South B hapa jijini Nairobi ili kuondoa wachuuzi ambao wamekuwa wakifanya biashara zao kando kando mwa barabara. Ujenzi ambao utagharimu zaidi ya shilingi milioni 350. Mwakilishi wa wadi wa eneo la Nairobi South Waithera Chege amesema kumekuwa na manunguniko kutoka kwa wachuuzi ambao wanasema hawajawahi kujengewa soko hata baada ya ahadi kutoka kwa viongozi tofauti kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Wafanyabiashara wanasema ujenzi wa soko hilo utasaidia pakubwa shughuli zao za kibiashara, kwani kwa sasa wanalazimika kuchuuza bidhaa zao kando kando mwa barabara kuhatarisha maisha yao. Chege amewahakikishia wakazi mtaani humo kuwepo na uwazi wakati wa kupokezwa kwa soko hilo rasmi.
Tutaweka traders ndani ya soko, tuta clean up hizi barabara. We are going to have proper pathways for people wenye wanatembea. Kuna watoto wengi sana wamekuwa wakigongwa na gari pale Aoko Road. Ni ukweli, kwa sababu barabara imesongamana, watu wanafanya biashara katikati ya barabara. Once we achieve the completion of that market, I want to tell you the truth standing here, ya kwamba watu lazima watoke kwa barabara.
All the traders within South B Estate are aware and they are ready for the coming of the market. This one will ensure by the end of the day, we won't have a white elephant in terms of a market without traders.
Soko imekuwa sasa kwa land grabbers. Sasa soko imekuja kwa mikono ya wananchi. Sasa mimi yangu furaha kubwa na tele kwamba ni kusema kwamba saa hii tumekuwa tukifanyia kazi katika road reserve kwa muda zaidi ya miaka 30. Na zile maajali tumepata katika hizo road reserve ni ajali mingi sana. Watoto wenyewe wana magari, pikipiki zinapita pale, zinapitia kwa bidhaa za watu, wikanyaga za nyanya za mtu pale pia mapigano. Sasa yangu ni furaha kwamba kubwa sana.
Kitu ya kwanza, kando ya barabara, sisi kama wamama, kama wazazi, tuko na watoto na huwa tunahofia magari ama pikipiki kugonga watoto wetu.
Tukisonga mbele ni kwamba